Asanteni sana, nimefurahi kuwaona sababu nyinyi wote ni wadau muhimu katika safari yetu ya maendeleo ya michezo. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Tumefika hapa kwa ajili ya shughuli hii ya ugawaji wa tuzo za TFF. Kama alivyosema Rais wa TFF, ni kweli leo bahati mbaya kumekuwa na mwingiliano wa mambo, lakini ni bahati nzuri kwamba mambo yaliyoingiliana yote ni mazuri. Tuna tukio muhimu kubwa nchini kwetu leo, tumeandika historia tangu nchi yetu ipate uhuru, hatujawahi kuwa na tukio kubwa kama hili la uzinduzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo leo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua vitu viwili, maanake watu wasichanganye vitu viwili. Amezindua treni mpya na za kisasa na amezindua miundombinu ya reli ya kisasa inaitwa Standard Gauge Railway SGR. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Nasema ni jambo kubwa na ni siku ya kifahari na ya kipekee kwa Watanzania, kwa sababu kwa lugha ya Kikinga tunasema SGR ni game changer. SGR inakwenda kugusa kila mahali. Hata kwenye ajenda yetu ya football leo SGR itapagusa. Leo hii usafirishaji wa wanamichezo wetu wa timu zetu hautakuwa kama ulivyokuwa zamani. Ukiwa na uwanja Dodoma, ukiwa na uwanja Tabora, ukiwa na uwanja Mwanza, ni sawa na kama una viwanja sehemu moja. Hayo ndio matokeo ya SGR. Mtu watu mnaweza mkacheza mechi Dar es Salaam ya kuanzia saa 10 mpaka saa 12, mkaingia kwenye treni saa 3 au saa 4 mkaangalia mechi ya pili mkiwa Dodoma. Haijatugusa hapo. Samia oye! SGR oye! Hayo ndio mazuri ya SGR na jinsi inavyofungamanishwa na mpira wetu. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru TFF kwa kunipa mwaliko huu ambao kwangu nimejisikia faraja. Mimi ni mwanamichezo, niliposikia natakiwa kuja hapa kwa ajili ya shughuli hii, nikamwambia Mheshimiwa Rais, wala usiweke maneno mengi, nitakuja. Na nilikuwa najua kwamba leo kutakuwa na ratiba nyingine, nikasema nitapambana na hali yangu mpaka nifike Dar es Salaam niwepo kwenye tukio hili. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nije. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anapenda michezo. Mheshimiwa Rais hajaishia kupenda michezo, ameamua kutuunga mkono. Kwa hiyo tunazungumza mambo haya ya tuzo leo hapa Dar es Salaam tukiwa tunajivunia kwamba raia namba moja yuko nasi katika maendeleo ya michezo. Na hili sio jambo dogo, kwa sababu bila kufanya hivyo lazima kuna mahali tungekwama. Kwa hivyo tumpongeze na tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake huo wa kipekee wa kupenda michezo na kwa namna anavyoendelea kuunga mkono michezo. Naomba nichukue nafasi hii, ndugu zangu wana soka, wadau wa soka wenzangu, maana leo tunazungumza soka. Pamoja na kulipongeza shirikisho letu la soka Tanzania TFF, tumpongeze kwa dhati Rais wa TFF Wallace Karia. Unajua, wakati Mzee Tenga anamaliza muda wake, kuna watu waliingia unyonge wakasema sasa hatujui kifuatacho. Si mnajua hiyo, huo ni wasiwasi wa kawaida wa binadamu. Akiondoka mtu aliyefanya kitu kwa mafanikio, mnasema anayekuja huyu tutatoboa kweli? Sasa mimi nisiseme tumetoboa, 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 tumetoboa. Tumpigie basi makofi na yeye mwenyewe akiwa hapa anaona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Wallace Karia, kwa kweli uongozi wako tumeona mengi, mafanikio makubwa, na ni ukweli usiopingika kwamba kila kitu kwenye soka letu kimeboreshwa. Ligi yetu ya NBC leo umefanya kuwa ligi inayotazamwa na kila mmoja katika pembe mbalimbali za bara letu la Afrika, lakini duniani kote. Wanamichezo wetu tunawaona wanapepea Tanzania, wanapepea Afrika, wanapepea nje ya Afrika. Tunataka nini zaidi hapo? Lakini hata timu zetu, timu yetu ya taifa, timu zetu za vijana, timu ya wanawake, tuko kama ilivyokuwa zamani, tuko pazuri sana. Tuendelee Shirikisho letu la kandanda TFF, tuwaombe viongozi waendelee kufanya hivi, na mimi niko hapa kuwahakikishia kwamba serikali tutaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi, liwe jua iwe mvua, ni lazima tufike pale ambapo tunapotaka. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna mambo makubwa sasa yamefanyika ambayo kimsingi sio tu yameleta sifa kwa TFF, lakini pia yametupa sifa sisi kama taifa. Timu zetu za taifa katika ushiriki wake wa mashindano makubwa, tukianza na timu ya wakubwa senior team, kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mafanikio ya mfululizo. Tumeshiriki AFCON mara tatu na kuna kila dalili mwakani pia tutafaulu kushiriki AFCON kule Morocco. Kwa hivyo tuendelee kupiga dua, tuwaombee wenzetu TFF, tuwaombee wachezaji wetu ili ndoto hiyo iweze kufanikiwa. Ndugu wana michezo, kufuzu kwa timu ya taifa ya wanawake pia ya Serengeti Girls katika mashindano ya kombe la dunia yaliyofanyika nchini India pamoja na dada zao Twiga Stars ambao wamefuzu AFCON kule Morocco ni kielelezo tosha cha uwekezaji mkubwa ambao umefanywa katika soka la wanawake, na ni ukweli usiopingika, timu za wanawake zimekuwa zikitubeba na kututoa kimasomaso katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Hivyo kwa niaba ya serikali naomba TFF kuhakikishia kuwa tutaendelea kushirikiana nanyi katika kuziandaa timu hizi na kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha mambo yanakwenda kwa mafanikio. Milango ipo wazi. Ndugu wanamichezo, natambua maandalizi yanayoendelea kuhusiana na mashindano ya AFCON 2027 na yale ya CHAN. Serikali kupitia kwa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kutenga fedha za kutosha kuwekeza katika miundombinu imechagiza zaidi pale ambapo TFF wanafanya kuandaa timu zetu, na niko hapa kuhakikishia kwenye swala la uwekezaji kwenye miundombinu, Mheshimiwa Rais hana muhali. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, pamoja na ukarabati unaoendelea Benjamin Mkapa na utakaoanza hivi karibuni pale Uhuru, kazi ya ujenzi wa uwanja wa Arusha imeanza kwa kasi kubwa, na mimi nawakaribisha wale wanamichezo mnaopenda maendeleo ya soka, mkienda Arusha msisite kupita pale Mirongo Ine, pale ile kata ya eneo la Mirongo Ine pale nje kidogo tu ya mji wa Arusha, jiji la Arusha. Mkienda pale mtaona kazi kubwa. Wachina pale hawalali, wanaendelea kuhakikisha uwanja wetu mpaka mwisho wa mwakani 2025 tuwe na kitu kinaonekana. Ikifika 2026 katikati tayari watu wanacheza mle ndani. Uwanja mkubwa wa kisasa wa watu zaidi ya 30,000, uwanja wenye viwango vya FIFA utakuwa tayari. Zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kuna kazi kubwa inayoendelea ya kuandaa viwanja vya mazoezi Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar. Tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na tumpongeze Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna ambavyo wamejitoa kuhakikisha wanajenga miundombinu ya michezo kutimiza wajibu wao upande wa serikali. Hiki ni kitu kikubwa na hatuwezi tukakaa hapa tunazungumza maendeleo ya soka kama miundombinu hakuna. Ndugu wana michezo, nimekuwa nikifuatilia na kugundua kuwa sio tu kuna ushirikiano mzuri wa serikali na TFF, bali pia kuna ushirikiano mzuri pia wa TFF na mashirikisho yetu, kwanza ya Afrika CAF, lakini pili FIFA, shirikisho la soka duniani. Hiki nacho ni kitu kizuri. Zipo nchi za wenzetu hivi tunavyozungumza zipo katika mgogoro mkubwa na mashirikisho haya, lakini sisi kwetu huku kila kitu shwari. Ushirikiano wa TFF na serikali super, ushirikiano wa TFF na CAF super kabisa, ushirikiano wa TFF na FIFA super kabisa. Kwa mtindo huo mambo yetu mazuri sana. Ndugu zangu wana michezo, ningependa nisitumie muda mrefu sana kuzungumza hapa kwa sababu sote hapa tumekuja kwa ajili ya tuzo, lakini niwaombe wale ambao mtapewa tuzo leo, endeleeni kuwa mabalozi wa maendeleo ya mpira katika nchi yetu. Mpira unahitaji promotion, mpira unahitaji marketing.
Watu wa kufanya marketing ni pamoja na wanamichezo wenyewe. Mkiliacha hili jukumu likabaki kuwa la TFF peke yao na serikali, tutakuwa tunakwenda, lakini hatutakwenda kwa spidi ya kutosha. Naomba kila mdau aliyoko hapa, watakaopata tuzo, ambao hawatopata leo, kuna tuzo zingine mwakani ama kuna tuzo za wakati mwingine, lakini sote tubebe jukumu la kutangaza mpira wetu, la kutangaza maendeleo na mafanikio makubwa tuliyopitia. Lakini kabla ya kumaliza hotuba yangu, naomba mniruhusu kwa ruhusa yenu niseme maneno mawili matatu. La kwanza, kama nilivyosema, kwa upande wa serikali, serikali imefanya kazi kubwa ya uwekezaji kwenye michezo, lakini uwekezaji kwa serikali peke yake hautoshi. Hapa kuna mambo mawili makubwa ambayo nataka kuyazungumzia: uwekezaji kwa wanamichezo wenyewe, lakini uwekezaji kwenye miundombinu ya michezo. Naomba kutumia nafasi hii ya leo kwa kifupi kuwaomba wadau mbalimbali tuwekeze katika akademia za michezo. Hatutaweza kutoboa kwenye michezo na faida zake kama tutaendelea kuwapata wanamichezo kwa kubahatisha. Wanamichezo wanatengenezwa, wanamichezo wanafundishwa, wanamichezo ni wanataaluma. Kipaji sawa, lakini zama za kipaji zinafutika, zinakwisha. Sasa hivi ni zama za kipaji kujumlisha taaluma ya michezo. Usipokuwa navyo vyote viwili kwa pamoja, pako mahali utashindwa. Nimesema sehemu nyingi, unaweza kuwa una kipaji lakini ukiingia uwanjani una nidhamu mbovu, hautakuwa mwanamichezo bora wala huisaidii timu. Kwa sisi tunaocheza soka, ukicheza dakika 10 unapigwa kadi nyekundu, unaondoka, timu inafungwa, wote mmeshindwa, wewe mwenyewe umekwama na timu imekwama. Ili wanamichezo wawe na nidhamu na viwango vingine vyote vya ubora, lazima wapite kwenye shule za michezo. Na waombeni wadau twende tukawekeze kwenye shule za michezo. Na waombeni wadau tukawekeze kwenye miundombinu ya michezo. Wadau mbalimbali. Namuona kakangu Badru yuko hapa. Tafurahi siku moja tukisikia PSSF wameamua kujenga PSSF Stadium. Tusikie PSSF wamejenga viwanja vya michezo. Na mimi nikwambie Badru na kakangu Hamadi mko hapo. National Housing mpo, PSSF mpo, nafahamu TBA watakuwepo na wengine wengi, mabenki, CRDB, NBC, sijui Vodacom, makampuni na wote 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 wote, siwezi kuwataja wote. Twendeni tukajenge miundombinu ya michezo. Najua wengi mnapenda mkaweke majina yenu kwenye jezi, mtangaze, sawa, fanyeni, lakini tusiache kufanya kitu kitakachotufanya tuwe endelevu. Tujenge miundombinu ya michezo. Na mimi nataka niwaambieni, inalipa. Bahati mbaya wengi mnadhani ni kupoteza, lakini wengi tunaocheza kwenye viwanja mbalimbali, kwa mfano, tunafahamu ilivyo gharama kutumia uwanja wa michezo. Mimi nina ushuhuda. Ukienda maeneo ya Upanga na Mikocheni, sasa hivi watu wameanza, wanavunja nyumba, anajenga kiwanja hata cha square mita 1000 na anapata hela nyingi kuliko aliyejenga ghorofa. Mimi na Alimayai tunacheza timu moja, tunalipwa kwa saa moja 150,000. Hali atakuwepo hapa atawaambieni. 150,000 kwa saa moja. Hicho kiwanja kinatumika kuanzia saa 8 mchana, saa 9, saa 10, saa 11 mpaka saa 7 za usiku. Amepata shilingi ngapi? Huyo mpangaji atakayekulipa milioni 2 kwa siku 8 kwenye nyumba. Michezo inalipa, viwanja vinalipa. Nawaombeni ndugu zangu. Nimesema hivi makusudi, najua PSSF mko hapa, NSSF mko hapa, National Housing mko hapa, TBA mko hapa. Sisi wana michezo wenzenu tunawaambia huku kuna fursa na kunalipa, nendeni mkawekeze na tutawaunga mkono. La tatu, na hiyo sio kwenye soka peke yake, hata kwenye michezo mingine, basketball. Leo hii tuna mchezaji yuko Olympic kule Ufaransa, anaitwa Saliboko, amepata ushindi wa 7, lakini amevunja rekodi ya kuogelea kwa muda mfupi kwenye freestyle mita 100. Lakini mazoezi ya kwenda kwenye Olympic Standard Swimming Pool amekwenda kufanyia Ufaransa. Hapa kwetu Tanzania haipo hiyo swimming pool. Nimeambiwa kuna moja iko mahali, lakini ni kwa matumizi yao. Sasa hebu fikiria, kwa kutokuwa na hiyo swimming pool ambayo ingewapa vijana wetu kupata mafunzo mazuri, mazoezi mazuri ya kuogelea, tumepoteza vipaji vya Watanzania wangapi wa kuogelea?
Kumbe tukiwekeza tunaweza kutengeneza wanamichezo, tutakuwa tumefanya maendeleo. Naombeni mwende mkawekeze. La tatu, naenda haraka haraka kwa sababu muda wangu mfupi. Naombeni wadau mbalimbali wa michezo. Najua mnapeleka udhamini mkubwa kwenye timu zetu kubwa, Yanga, Simba, Singida, Azam. Naombeni wadau mbalimbali wa michezo tujitokeze kudhamini michezo. Michezo duniani inapata fedha kutoka kwa wadhamini. Na kupongeza Mheshimiwa Rais wa TFF, umetangaza hapa utaratibu ambao sasa hivi mtaenda nao, timu zitakuwa zinapata fedha kwenye viingilio zinakusanya zenyewe. Sawa, hilo limetangaza sawa, lakini nawaombeni wadau, twendeni tukadhamini michezo. Tukifanya hivyo, tutawezesha michezo yetu kuchezwa kwenye maeneo yote ya nchi yetu. Kwa sasa hivi michezo inachezwa kwenye baadhi ya maeneo. Sasa hilo na lenyewe sio zuri, kwa sababu wako Watanzania kwenye maeneo ambako timu hazina udhamini, wanakosa fursa. Wao wanakosa fursa na sisi kama taifa tunakosa wanamichezo. Naombeni twende tukadhamini michezo kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. La tatu, la nne, samahani. Najua tuko wengi hapa, kina Mzee Tenga na wengine wengi, nimeona Mzee Manara sehemu fulani hivi. Naomba tusiache kutekeleza jukumu letu la kulea wanamichezo. Sisi wizarani tumeshaanza kuiona hiyo kama moja ya changamoto. Mwanamichezo mzuri mwaka huu, mwakani kapotea. Kuna shida ya kulea wanamichezo. Naombeni tujitokeze kwa wingi tukalee wanamichezo. Mwisho, naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati Azam Media. Sisi wote ni mashahidi. Michezo haikuanza leo. Mimi nimezaliwa nimeikuta, pengine wote hapa tumezaliwa tumeikuta. Lakini tangu Azam Media wajitoe na kuwekeza kwenye michezo, haina ubishi, matokeo wote tunayaona. Naomba tuwapongeze kwa dhati Azam Media na tuwaombe waendelee kufanya hivyo. Wameongeza thamani ya michezo yetu, wameongeza thamani ya wachezaji wetu, wameinua kiwango cha michezo ya Tanzania. Hiki ni kitu kikubwa, tuwatie moyo, tuwaunge mkono. Na mimi niwahakikishie Azam Media, serikali itaendelea kufanya kazi na nyinyi, tutawaunga mkono, hatutawaacha. Na endeleeni kuifikia michezo mingi iwezekanavyo. Najua mmefanya vizuri sana kwenye soka, viwango vyetu vya soka viko vizuri na mmeweka udhamini mzuri kwenye mpira. Najua mmefanya kazi kubwa kwenye ndondi. Najua mnaendelea kwenye riadha na kwenye michezo mingine mingi. Endeleeni kufanya hivyo. Lakini naomba na wadau wengine mbalimbali, pale ambapo Azam Media hawajafika, tujitokeze tufike. Siku zote nasema michezo na vyombo vya habari ni kulwa na doto. Vyombo vya habari tukiamua kuitupa michezo, michezo itakufa. Michezo ikifa, haya yote tunayozungumza hatutayaona. Kwa hivyo niwapongeze Azam Media, niombe wengine waendelee kujitokeza, na bila kupoteza muda, najua nimeongea mengi, mnisamehe. Mimi mwandishi wa habari, si mwandishi wa habari, wakati mwingine mic zinatunogea, tunaongea sana. Lakini nawashukuru sana TFF kwa kunialika, na niwapongeze wote ambao tumekuja kuungana leo kwa tukio hili. Tuendelee kufanya hivi, tunapokuwa na jambo letu wana michezo, tuje kwa wingi, tujae na tuoneshe nguvu ya wanamichezo. Asanteni sana, na niko tayari kuendelea na ratiba.
Makofi, makofi mengi sana kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, akizungumza mambo mengi sana ya msingi na